Iwe. Karibuni, karibuni nyote, tuanze ibada yetu ya siku ya tendo la kumwaga binti yetu Furaini Azimio Malila, na tuanze katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tunaomba tukae hapa. Basi nikaribishe kwaya ya hii hapa ya nani? Inaitwa kwaya gani? Sayuni. Karibu kwa ajili ya wimbo wenu wa kwanza.
Njema furahini, takuaga mume mwema umepata, ni baraka zake Mungu. Nasi tunakuombea ukaishi maisha mema. Amani, upendo vikae nanyi, Mungu awe kiongozi wenu. Nasi tunakuombea ukaishi maisha mema. Amani, upendo vikae nanyi, Mungu awe kiongozi wenu. Mwenzako ukimkosea, ukumbuke kuomba msamaha, usisikie ya walimwengu, mkapendane ninyi kwa ninyi. Ukimkosea, ukumbuke kuomba msamaha, usisikie ya walimwengu, mkapendane ninyi kwa ninyi. Nasi tunakuombea ukaishi maisha mema. Amani, upendo vikae nanyi, Mungu awe kiongozi wenu. Nasi tunakuombea ukaishi maisha mema. Amani, upendo vikae nanyi, Mungu awe kiongozi wenu. Kwenye safari ya maisha, changamoto nyingi zajitokeza. Hata hivyo, vumilianeni, muombe Mungu atawasaidia. Kwenye safari ya maisha, changamoto nyingi zajitokeza. Hata hivyo, vumilianeni, muombe Mungu atawasaidia. Nasi tunakuombea ukaishi maisha mema. Amani, upendo vikae nanyi, Mungu awe kiongozi wenu. Nasi tunakuombea ukaishi maisha mema. Amani, upendo vikae nanyi, Mungu awe kiongozi wenu.
Frahini oleka kipuli kakuti kwemba ndani kupulikisha ujumbe kwa mtu alomwala. Unakutakia amani mahali unapokwenda. Basi washarika, kwa pamoja niombe tuwapokee waimbaji na tutaimba nyimbo zile za mwenendo wa Kikristo kumfuata Yesu. Tutaimba ule wimbo wa 325 toka.
Kitu kilicho ukurasa ule wa 556, 556. Kila kitu alichokiumba Mungu ni chema, kwa sababu neno la Mungu na sala ukifanya kitu hicho kikubaliki kwa Mungu. Basi wote tutakwenda kusema ile imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi.
Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu,
Akateswa zamani za Pontio Pilato,
akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Tunakushukuru Mungu kwamba watoto wako Frahini A. Malila pamoja na mtarajiwa wake mahali anapokwenda wamevutwa na upendo kila mmoja kwa mwenzake. Imarishe mioyo yao ili kila wakati wazidi kila mmoja wao kuwa na imani na mwenzi wake, wakupendeze wewe katika yote na waweze kufikia siku ya kuungana katika ndoa. E Baba wa mbinguni, uwajalie Roho wako Mtakatifu hawa wanaokusudia kuoana, ili siku zote wawe na furaha ya upendo wako mkuu na wadumu katika upendo huo mpaka mwisho wa maisha yao. Kwa Yesu Kristo mwana wako. Amen. Washirika, naomba tukae. Kwaya ya Upendo.
Bwana Yesu alipofika karibu katika ule mji, aliulilia akisema ya kwamba ungejua yakupasayo leo hii amani. Bwana Yesu alipofika karibu katika ule mji, aliulilia akisema ya kwamba ungejua yakupasayo leo hii amani. Oh, amani, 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 amani. Ninakuhurumia ewe ndugu yangu wewe unaendelea kutenda dhambi, Bwana Yesu anakulilia, ungejua yakupasayo leo hii amani. Ninakuhurumia ewe ndugu yangu wewe unaendelea kutenda dhambi, Bwana Yesu anakulilia, ungejua yakupasayo leo. Oh, amani, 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 amani. Amani, amani, amani. Amani, amani, amani. Amani, amani.
Matangazo, tunashukuru.
Hafla ya leo niseme karibuni sana. Tangazo ni tangazo moja tu. Tangazo moja. Tarehe 21, tarehe 21 mwezi huu, niombe ibada itafanyika hapa usharikani, kwa maana watu wa Iwale, niombe tutakuwa na ibada hapa Ndapo. Kwa hiyo tutakuwa na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, tutakuwa na shirika mtakatifu.
Tuna furaha. Lazima furaha iwepo, maana kama tunafanya ibada basi lazima tuwe na furaha sote. Ndugu zangu, karibuni sana katika ibada na katika usharika huu wa Ndapo. Ninyi mliosafiri kutoka sharika za nje na Ndapo, mliotoka nje na eneo hili, lakini pia mliosafiri kutoka nje na dayosisi yetu ya Kusini Magharibi, karibuni sana. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa kuweza kufikisha na kufanikishia siku ya leo hii. Nenda ukatuwakilishe vema, maana sisi tunakuombea. Mwisho, Bwana yu pamoja nawe, hatakuacha, atakutangulia na atakuongoza. Asante, Mungu atubariki sisi sote.
Tunakushukuru mchungaji kwa kumwaza binti yetu huyu kwamba Mungu amtangulie mahali anapokwenda na atuwakilishie taarifa zetu za watu wa Ndapo. Mungu akubariki. WATA wapo? Basi tusije nikaruka, kumbe kwaya WATA ipo karibu. Kusige? Eh? Haya, asante. Upendo umefika? Haya, karibu tena Sayuni.
Nasi tunakuombea ukaishi, ni upendo ikae ndani, Mungu awe kiongozi wenu. Mwenzako ukimkosea, ukumbuke kuomba msamaha, usisikie ya walimwengu,
Wabariki. Sasa tunapojiandaa kwa ajili ya kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu kwa ajili ya kumsindikiza binti yetu, naomba sote kwa pamoja tumsifu Mungu na wimbo 180, tumwabudu Mungu wetu. Naomba tusimame. Tufunike macho tuombe. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa jinsi unavyotupenda katika siku za maisha yetu yote. Bwana Mungu, tunayo furaha kubwa katika siku hii ya leo ambapo binti yetu, mtoto wetu ambaye ametukusanya katika hema yako kwa ajili ya jinsi alivyoamua uamuzi huu ambao ndio uamuzi wenye baraka juu ya maisha yetu. Tunakushukuru kwa uamuzi ambao amekwenda kuuchukua. Najua ni kitu ambacho ni adimu kwa walio wengi, kwani vijana wengi wanakatisha maisha yao, hawafikii kama alivyochukua uamuzi binti yetu huyu. Bwana Mungu, tunapotarajia kusikiliza ujumbe wa neno lako, tunajisogeza machoni pako. Tunahitaji tufunguliwe masikio yetu, mioyo yetu, ili tuweze kusikia kile ambacho umetuandalia. Kuomba ni kwetu, kubariki ni kwako, tunaamini hivyo. Tunaomba Bwana ukatubariki sisi sote. Roho Mtakatifu awe kiongozi wetu, akatuongoze, akatutangulie. Tunaomba kupitia katika jina la mwanao Yesu Kristo ni Mwokozi wetu. Amen. Tutakwenda kusikia ujumbe wa neno la Mungu linalo tushirikisha juu ya hali ya kijana wetu Frahini A. Malila, ili nasi tujifunze kupitia njia aliyopitia. Tunayapata maneno ya Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 24, mlango ule wa 24 ni mstari mrefu, lakini mimi nimechukua michache. Mimi nimechukua michache ili iweze kutunganisha kwa ajili ya kumsindikiza binti yetu. Mlango wa 24 mstari, nasoma mstari wa 50 nitafika mpaka 66. Mstari ule wa 50 nitafika mpaka 66. Ijapo kwa muda wako mlango mzima huu utasoma kwa nafsi yako, kwa sababu Ni mlango ambao unatufundisha kuwa na msimamo juu ya maisha yetu. Neno la Mungu linasema, ndipo Labani na Bethueli wakajibu wakasema, neno hili limetoka kwa Bwana, wala sisi hatuwezi kukuambia neno jema wala baya. Tazama, huyo Rebeka yuko mbele yako, umchukue ukaende zako, awe mke wa mwana wa bwana wako. Na alivyosema Bwana. Ikawa mtumishi wa Ibrahimu aliposikia maneno hayo, akainama hata nchi mbele za Bwana. Kisha huyo mtumishi akatoa vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi akampa Rebeka, na viatu vya thamani akampa nduguye na mamaye pia. Wakala wakanywa, yeye na watu waliokuwa pamoja naye, nao wakakaa usiku, wakaondoka asubuhi. Naye akasema, nipeni ruhusa, nitarudia. Wakaondoka asubuhi, naye akasema, nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu. 55. Ndugu yake na mama yake wakasema, nitakwenda. Ndipo wakatupeleka Rebeka ndugu yao, na yeye mke wa mtumishi wa Ibrahimu na watu wake wakamkaribia Rebeka, wakamwambia, ndugu yetu, uwe wewe mama wa 10,000 mara elfu nyingi, na wazao wako waurithi mlango wa huo wa wamchukiao. Rebeka akaondoka na vijakazi wake, nao wakapanda juu ya ngamia wakamfuata yule mtu. Naye huyo mtumishi akamchukua Rebeka akaenda zake. Basi Isaka alikuwa amekuja kwa njia ya Beer-lahai-roi, maana alikaa katika nchi ya kusini. Isaka akatoka ili kutafakari kondeni wakati wa jioni, akainua macho yake akaona kuna ngamia wanakuja. Rebeka akainua macho ya naye alipomuona Isaka alishuka juu ya ngamia, akamwambia mtumishi, ni nani mtu huyu ajaye kondeni kutulaki? Mtumishi akasema, huyu ndiye bwana wangu. Basi akatwaa shera yake akajifunika. Yule mtumishi akamwambia Isaka mambo yote aliyoyatenda. Isaka akamwagiza Rebeka katika hema ya mama yake Sara, akamtwaa Rebeka akawa mkewe. Akampenda Isaka, akafarijika kwa ajili ya kufa kwa mamake. Amen. Naomba tukae. Wamutwa Lungwali. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Najua umati wote huu ni binti yetu Frahini A. Malila ndiye aliyekusanya jopo lote hili. Nimesema mlango huu wa kitabu cha Mwanzo mlango wa 24 wote unatukumbusha juu ya habari ya hawa vijana wetu Isaka mtoto wa Ibrahimu, mzaliwa wa pekee, mzaliwa wa kwanza aliyetokewa na Ibrahimu kwa uzee wake mwenye miaka 130, akabahatika kumpata Isaka. Na sasa katika mizunguko yake, katika kuzunguka kwake, alienda huko, alienda kule, bahati kakutana na binti mmoja Naye binti alikuwa ni Rebeka. Rebeka, unajua tuli bake baba tuli ni njobele nyingi. Wope Isaka na bajake wakabigendagenda. Rebeka yujo akitwikile amalenga aitwikile vita bene we tula malenga tunywe. Kumbe bali ni sira ja kwisha na wope. Mara nyingi kwa kweli sisi wanaume tuna pointi zingine za kuweza kuwafariji hawa tunaowahitaji kwa namna ndivyo ilivyotokea kwa mwenzetu huyu. Baada ya kufanya mawasiliano hayo tayari mwenzetu Isaka alivyomtazama Rebeka, ikaonekana walijaribu kuwaendea wazazi wa binti huyu Rebeka na kuwaomba kwamba kweli tunaomba esi tusumuluko nyumba hii. Wakasema, msichana na akae kwetu kama siku 10 zisipungue, baadaye aende. Naye akawaambia, msinishike, msinikawishe, mradi Bwana amefanikisha njia yangu, nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu. Wakasema, na tumuite huyo msichana tumuulize mwenyewe. Wakamuita Rebeka, wakamuuliza, je, utakwenda na mtu huyu? Ndipo walipoingia kwenye nyumba ya wale wazazi wa Rebeka, wazazi wakasema, ngoja tumuite msichana mwenyewe. Akamuita msichana, je, wakamuuliza, Rebeka, upo tayari kuondoka na mtu huyu? Rebeka akasema, nipo tayari, nitakwenda. Wakampa ruhusa. Right. Nikagula alipuingishe moteli watala vikotola kwa baba au jamani kwa makoto akotola kwa baba ati mwe baba no mama one tayari umri wangu ufikile nilone na jove nilute nani na Isaka ambaye anatarajiwa kwa siku ya Jumamosi. Wewe bali hapo kabisa nikagula bope watu bene mwana kwitu otolito juwe mlolamuli tayari wakampa kibali, akaondoka, wakaenda safari. Yaani Isaka akawa na furaha na wale ndugu zake wakawa na furaha tayari kwa kuona ukoo umekamilika. Ndugu zangu, kwa mafundisho haya, wapo wazazi wengine kwa tabia zao wanaanza kuwakwamisha watoto wasiwe na mawazo ya kufikia tendo hili ambalo Frahini Malila amelichukua. Walivyokuwa wanaanza bado walikuwa wanakusii sana kwamba ukae na Mungu wako siku zote kama ulivyokuwa umemwomba Mungu kwa muda mrefu mpaka umefikia katika hatua hii. Leo hatufunganishi. Leo tunakuaga. Nadhani ni Jumamosi tayari nyumba wenu utakamilika. Lakini leo hii sisi tunakuaga kwa jinsi ulivyotuletea baraka hii katika usharika wetu wa Ndapo. Tunaomba na nyinyi. Najua ule binti autolile. Wewe ni binti. Najua utatufanya hata sisi kwamba tufikie katika kiwango hiki. Hiyo njia usiiache, na huyo Frahini atakuja kukusimamia kama alivyokusimamia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo Rebeka ameonekana katika siku ya leo ambayo sasa tayari si kwamba kwa baba yake, kwa mama yake, leo hii anatuomba sisi sote kwamba nipeni ruhusa, na ndio maana tumekusanyika katika kanisa hili. Frahini, tumekupa ruhusa, enenda. Mungu atawabariki katika unyumba wenu. Nikagula ujako ndalia kuipulika. Monga ni asingani njobe jipya kibwanja sasa. Monga nijo Kiswahili. Amepata chema, amepata chema ambacho ni Rebeka, ambacho ni Frahini. Anaondoka naye Jumamosi, watafunganishwa tayari kwa ajili ya unyumba. Mungu kwa kweli Tunahitaji safari yenu. Maisha ni safari ndefu, maisha ni panda na kushuka, lakini kinachohitaji ni uvumilivu, ni kuvumiliana. Katika maisha makwazo hayana budi kuwepo, na gangazene ndali lazima yatajitokeza. Kikubwa ni kupeana msamaha, kusameheana. Wakati mwingine ni kwa namna fulani tunaweza ukaona kwa kweli umejikwaa kwa muda kidogo, ni kuomba msamaha. Lakini kwa wale wamongi siku kwa pangangi hapo beba no emile bitoka bakika tayari nyumba sinangingana. Sisi hatutaki ijitokeze kati hali hiyo. Sisi tunachotukutakia wewe ni baraka na amani ndani ya ujumba wenu huko unakokwenda. Tunaomba utuwakilishe tabia ya uwanji ambayo inatuletea heshima katika siku zote za maisha yenu, ili hata huko wana wenzetu, sijajua unaenda sehemu gani, Mungu mwenyewe ndiye anajua. Huko unakoenda tunahitaji Bwana utupelekee hali ya sifa inayotuletea baraka katika uwanji usharika wetu wa Ndapo. Wakati bahobwika bajitu aba pano bibona hene tayari bapafi ba Rebeka bampelile uruhusa kuti mwana witu lutaga omutu abe mulongosi gwinu. Bope abageshi bara bakahoboka. Mimi mara nyingi nakumbuka ujumbe ule mzuri wa mwenzetu Boni Mwaitege anavyosema, tulienda kwa wazazi tukatoa vyote walivyotuambia, na walivyotoa wakatupatia mwana, tukaondoka. Kwa hiyo tulifarijika. Na nafurahi sana ule ujumbe, na huo ujumbe ndio unaotukumbusha katika siku hii ya tendo la leo. Unatukumbusha juu ya Rebeka alivyokuwa anasema, nipeni ruhusa niende na mwenzangu huyu, na wazazi wakasema, sisi tunakwambia nenda, ondoka. Je, lino tuhame kwa jitu wa Frahini, tuje kwetu sisi. Hebu linganisheni hali hii ambayo Frahini ametukusanya ndani ya kanisa na hali ile ambayo kukoko upulika ulakira vitu mwetu wetu hiju mwana gwinu kumkupole kandani. Bamonga ukwaga vita beneti eti kulemera, eti kulemera, eti kutora, yani igharama mba vejo nakubuli kuti kwenye igharama mba kama pa monga pa vikwele papo neno monga safari potoka batu bakabilimira monga hapa. Sasa waliruhusu yule binti kwamba waandikishe tayari kwa harusi. Tugura kunungu hamuna, tugura kunungu hamuna. Ha, aone nikatogi ni mwinjilisti pibone nikatoga nikafika hapo nikaba paji video bankati nikati mwaba muleke nkate muno kiki mwana mwatabula na mwatabula viti twatabula kidogo kiki. Ha, bado hawajakamilisha. Kwa nini msikamilishe siku ile? Na kwa nini mlileta taarifa kwetu kwamba sisi mtoto tumesha mruhusu? Parapara ye bakawa bene bidalinga na kumbe mwanake omwana je nikabaru nikana go. Msiogope. Kusiro muno jo ni mareshe male joni kusiri. Mimi mwenyewe harusi yangu na mwenzangu nimefunga tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2000, mwaka 1999. Sio nikamalile na nikamali nambe padebe. Lakini walimpa ruhusa wazazi. Hebu tafakarini. Usipende kuona kwamba wewe watu wamekuja kuomba undugu ndani ya nyumba yenu, ndani ya ukoo wenu, na ninyi ndio mkapata kigezo cha kukandamiza. Hitaji muombe Mungu. Kama utakutana na matatizo na vigezo mbalimbali vyenye vizuizi, piga magoti, muombe Mungu. Usichukue jukumu la kusema ya kwamba Undikiumune unjangu ang'owisye ukimbila gange kule kwa mali. Umutwa gwako alugwe mulongosi gwako kange kutogulu vala papi evapapi vako umutwa akulongolele. Hapa ni kithibitisho tosha kwamba leo naagana ninyi wakazi wa Ndapo, na sisi tunakutakia baraka njema huko unakokwenda, ukatuonyeshe hali ya tabia njema. Mungu awe nawe, Mungu akutangulie, Mungu akulinde, Mungu akuongoze katika yote utakayokumbana nayo.
Sema asante kwa ajili ya siku hii ya leo, siku ambayo Mungu kwa makusudi yako na mapenzi yako tunaiadhimisha kama ulivyosimika toka wenzetu waliotangulia katika matakatifu. Tunasema asante Mungu hata kwa ajili ya ndugu yetu huyu Frahini Malila ambaye Bwana katika siku ya leo hii kwa kibali chako anatangazia umma na kutangazia usharika na madhabahu kwamba niko tayari kuondoka kwenda kuanza maisha mapya kama wanadamu wenzangu wanavyo. Tunaomba Mungu sisi sote tuliokusanyika mahali hapa ukawe na sisi sote, ukatufundishe kupitia maisha haya na neno lako takatifu. Bariki kila mmoja wetu aliyefika mahali hapa kwa ajili ya kuadhimisha ibada hii. Bariki mtumishi wako aliyetumika shambani mwako, ili Bwana neno alilokwenda kupanda likawe mbegu ndani ya mioyo yetu. Naomba Mungu asaidie wale wote wanaotazamia kuanza maisha kwa utaratibu huu, na wale wote Mungu wanaopanga na kuratibu ratiba nzima za sherehe zote zikawa na kibali machoni pako. Naomba Mungu awezeshe vijana, wazazi na ndugu wote na jamaa, ili Bwana maisha yao yaweze kuwa maisha yenye kutukuza wewe siku zote za maisha yao, ili jina lako litukuzwe sasa na hata milele. Amen.
Pata kumshukuru Mungu.
E Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi. Kwa hiyo tunakusihi uyapokee matoleo ya watu wako katika upendo wako, uyatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimrudishie Bwana nini?
Kwa ukarimu wake wote alionitendea.
Kikombe cha wokovu.
Na kulitangaza jina la Bwana.
Hakika mimi ni mtumishi wako.
Umenifungua vifungo vyangu.
Nikushukuru.
Na kulitangaza jina la Bwana.
Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uiongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote. Imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, ipe neema, ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu, utujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Jalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo, mpatanishi na mwombezi wetu. Amen.
Amen.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen.
Bwana akae nanyi. Tumuhimidi Bwana. Pokea baraka za Bwana.
Bwana kubariki na kukulinda. Bwana kuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinue uso wake na kukupa amani, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bado linaendelea kwa mzazi wa binti yetu Frahini Malila. Labda kipekee nimpe nafasi mchungaji wa usharika au na mawili matatu ya kusema, kisha nitamkaribisha sijui ni mwanandogo, kama kuna jambo lolote, karibu. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Asante, nisiwe na mengi ya kusema. Furahi kujumuika kwanza kuwepo hivi leo. Mungu kutupa kibali, lakini pia kutuepusha na mambo mengi ambayo yangeweza kutokea. Lakini napenda kumkaribisha mchungaji. Mimi simuite mchungaji wetu, namuita mchungaji wangu, maana mwaka 2010 tarehe 23 Oktoba yeye ndiye aliyesaini na kugonga muhuri cheti changu cha ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anapokuwepo hapa, mimi sipendagi sana kumwita mchungaji mwenzangu, namwita baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mchungaji, karibu usalimu washarika wako, lakini pia uweze kusema neno la salamu. Karibu.
Ubuza lubage. Mambo mengine ukipewa kwa kushtukiza unaweza ukakosa cha kusema. Alafu hata yale mahubiri yaliyotoka vizuri watu wakabaki wanakumbuka ya yule aliyemalizia. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Mwanetu Frahini, umetupa furaha sisi katika jamii yetu ya kiimani mpaka hapo ulipotufikisha. Waraka wa Yohana anasema kwamba katika pendo hakuna hofu, na mwenye hofu maana yake Yohana anasema hakukamilishwa katika pendo. Tunaamini umekamilishwa, hofu haipo, umeamua kwa moyo. Umenielewa? Kuna mashaka? Hebu simama, geuka kusema, jamani, nimeamua mwenyewe kwa moyo mweupe. Geuka tu kule, geuka, tunakupa kibali. Tunakushukuru sana kwamba umetuondolea aibu. Mzazi huwa hapendi mtoto aondoke kienyeji kienyeji, anapenda mtoto aondoke kwa utaratibu. Yaani hivi ulivyotuita hivi, dunia nzima inashuhudia na vyombo vya habari vinashuhudia. Unaona paparazzi huko wanaendelea kuchukua taarifa zako, utaziona kwenye WhatsApp, utaziona sijui wapi, wa Dar es Salaam walioko Marekani watajua leo Frahini, watu wa Ndapo walikuwa wanafurahia juu ya Frahini. Kuchukua hatua. Mungu akubariki mwanangu, pamoja na wewe msaidizi wake unayemsimamia. Tunashukuru hata kukubali. Watu wengine wanakataa, kusema hiyo kazi ya Mungu mimi siwezi kusimama. Lakini tunakushukuru pia kwa kumtia moyo Frahini. Wazazi, tunashukuru, hongera sana. Asante kwa lakini pia tuleka vinoni na jengwale tu hata na lutego.
Tunawashukuru sana na ninyi kwa ujirani. Asante, Mungu awabariki sana kwa kufika kwenye nyumba yetu. Yaani mmetujengea, tukifika kwenu huko hatutahitaji tukalale guest tena. Tutapenda tuulize wanetu watakaa wapi, wanakaa wapi? Wakina Jembi wanakaa wapi ili tufike na sisi huko. Tupunguze hata gharama za kukaa kwenye magesti. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaamini kwamba hamtatutupa kwamba siku ile bwana mchezo haukuwa mzuri siku ile. Sisi tumewapokea kwa mikono miwili. Mzee, kuna mashaka tena hapo? Na mimi kama mzee basi nikupe mkono kwa niaba ya wote hapa.
Asante.
Safari njema, safari njema huko mnakokwenda. Unanielewa? Asante sana. Asante. Tunawatakia safari njema. Tunaamini Mungu ameshawasha nuru ya huko mnakokwenda. Lakini cha msingi kamheshimu mwenzako. Ukiona anasema mimi napenda kila siku asubuhi na kunywa uji, usilazimishe kwamba mimi nitakuwa natengeneza chips. Ujue kwamba uji mwenzako ndio kipaumbele chake, wewe chips kwake sio kipaumbele. Umenielewa? Si ukaanza kuleta vya kwako kusema wewe sikiliza anasema nini. Siku ya kwanza atakuelekeza vitu ambavyo anakula yeye. Unanielewa? Ukawe mpole kumsikiliza. Hayo yatakusaidia. Usije ukasema mimi leo napika chakula hiki naambia mimi nataka uje uniwekee kila siku kwenye supu, kwenye chupa. Wewe kaga tu, utaishi vizuri maadamu umetimiza lile lengo lako. Lakini ukikataa lile utashangaa nyumba imeanza kuyumba. Umenielewa? Vitu vidogo vidogo ndio vinavyoimarisha nyumba ikae vizuri. Sio mambo makubwa. Umenielewa mwanangu? Ninaamini utatekeleza. Angekuwepo na yeye ningemwambia kwamba jinsi utakavyomuona yeye mwenzako anavyosema hivi, ukiona kuna jambo hili kamtekelezee na wewe. Vitu vidogo ndio vinaimarisha nyumba.
Huko anasikia.
Yupo. Basi message imefika. Watu wengine wanafikiri nyumba inajengwa na vitu vya ajabu vikubwa kabisa. Vitu vidogo vidogo hivi ndio vinavyoimarisha. Utakuta wanasema wale watu wa Mungu bila mpegile ni mbwata. Hamna. Yaani anafuata masharti ya mwenzake anayomsaidia pale. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Tafadhali mwanangu, unapofika kwenye maamuzi ya kumsaidia mwenzako usiwe na haraka ya kuitikia anachokwambia. Fikiri kwanza. Ni kweli anachokisema ndicho anachokipenda zaidi? Muulize unapenda kula nini? Akisema utakuwa na imani ya kufanya kazi. Sio maadamu umewaza kupika unaweka mezani, unawaza kupika unaweka, muulize unapenda kula nini? Akisema na tunataka leo tukange mahindi, kanga mahindi mule. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine anasema bwana leo tukange mahindi sana. Asante. Asante sana. Asante. Haya, mimi niseme mchungaji, sasa uliniweka hapa mbele, yani nilikuwa nimeishiwa tamati, ilikuwa inakauka na shida ya kusema, lakini niseme hongera sana kwa kunipa nafasi nisimame hapa mbele niseme mawili matatu. Kama kuna mambo ambayo nimezidi kipimo, muyafunike kimya. Meza mate yaishia hapa hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Barikiwe sana.
Asante, asante. Sasa kama nilivyosema, tunakushukuru baba yetu mchungaji wa ushirika jirani. Kama nilivyosema mwenyeji hapa, huyu ndio mzazi wetu. Asante. Karibu wanandugu, au kwa mtu aliyeandaliwa kwa jambo lolote ya kushirikisha umati huu, karibu.
Amina. Sana. Niombe kwa nafasi hii Mwinjilisti turudie kale ka wimbo kale. 325. Mafungu mawili.
Haya, tunaomba kwamba turudie kale kawimbo 325. Mahali ni pazuri eh?
Mahali panapendeza, ndio maana
Na upendo ujengwe.
Ya kumwaga binti yetu, niseme hongereni sana, lakini nitoe utaratibu kama mwenyekiti wa kamati ya maandalizi. Kwa muda huu tunapoondoka hapa tunaenda kwenye shuta. Tunapotoka hapa tunaenda kwenye shuta. Kwa hiyo tutaondoka hapa tutaenda Misi. Tutaondoka hapa tunaenda Misi. Tutakapotoka Misi tunanyoka moja kwa moja nyumbani kwa mzazi. Hatuna ukumbi. Kwa hiyo sherehe zote zitaishia wapi? Pale nyumbani kwa mzazi.